Tuanzie na hatima ya Simba, tutaiangalia wakati mwingine. Tuangazie hatima ya Yanga kwenye hili kundi. Kuna namna kama kundi linaweza likavurugika hapa mwishoni.
Ya kweli ukiangalia kabla ya mechi ya leo, Young Africans walikuwa wana kabla ya mechi ya Yanga, mechi ya Yanga na Al Ahly ya marudiano ya Zanzibar, Young Africans walikuwa wana uhitaji mkubwa sana wa alama 3 kwenye mchezo wa leo.
Yes. Mechi ya Ahly ya marudiano. Yeah. Yes. Sawa. Sahihi.
Kwa nini?
Yes.
Ilikuwa wakipata alama 3 kwenye mechi ya leo walikuwa wanafikisha alama ngapi?
Alama 7.
7. Na ukifikisha alama 7 wana mechi ya nyumbani na JS Kabylie.
Kabili.
Ambayo wangeshinda wangefikisha alama 10.
Ilikuwa ni pass.
Lakini kupata sare leo imewafanya wafikishe alama 5.
Sawa.
Yes, kwa hiyo bado kundi lipo open. Kwa sababu gani?
Lilipo.
Baadaye AS FAR Rabat anacheza na JS Kabylie.
Yes.
FAR Rabat ana alama 2, JS Kabylie ana alama 2.
Kabili ana alama 2. Yes. Yeah.
Ikitokea FAR Rabat amemfunga JS Kabylie hata goli moja.
Yeah.
Ikitokea FAR Rabat amepata ushindi wa aina yoyote, atafikisha alama 5, atakuwa sawa na Young Africans.
Wote akafikisha akapata alama 3. Sawa na Young Africa. Right.
Mechi inayofuata ni FAR Rabat dhidi ya Young Africans ambayo itachezwa Rabat, Morocco.
Ndio. Anamfuata.
Yes.
Yes.
Ikitokea FAR Rabat amemfunga Young Africans zaidi ya goli moja, shughuli Young Africans itakuwa imeishia hapo.
Ikitokea. Kuna mtu hajaelewa.
Ngoja niwaeleweshe.
Hebu njoo tena. Ikitokea.
Ikitokea FAR Rabat amepata ushindi dhidi ya JS Kabylie leo, atafikisha alama 5.
Yeah. Sawa. Sawa na Young Africa.
Sawa na Young Africans.
Yes.
Mechi inayofuata FAR Rabat na Young Africans.
Yanga anamfuata nyumbani kwake.
FAR Rabat Morocco.
Yes.
Ikitokea FAR Rabat amemfunga Young Africans zaidi ya goli moja, shughuli ya Yanga itakuwa imeishia hapo.
Sasa hapo ndo tuje kwenye kwa nini? Kwa sababu nini anakuaje hapo? Mbona tutakuwa tumeshashinda mechi yetu ya nyumbani?
Yes, kwa sababu Young Africans ana alama 5.
Sawa.
FAR Rabat ikitokea ameshinda atafikisha alama 5 dhidi ya JS Kabylie.
Sawa.
Ikitokea FAR Rabat amemfunga Young Africans atafikisha alama 8.
Yeah. 8.
Ikitokea amemfunga zaidi ya goli moja atafikisha alama 8.
Yeah. Alama 8. Na kwenye hiyo wiki Yanga atakuwa anacheza na Kabili.
Then kwenye hiyo wiki Yanga atamaliza na JS Kabylie. Young akifanikiwa kumfunga JS Kabylie atafikisha naye alama 8.
8.
Kwa hiyo itakuwa sawa na Rabat.
Sawa na Rabat. Yes.
Young Africans alama 8, FAR Rabat alama 8.
Rabat alama 8.
Hapo tumemkeep constant Al Ahly kwa sababu tunaamini mechi zake zote ata top group.
Kwamba yeye ata top group. Yes.
Kwa hiyo FAR Rabat alama 8, Young Africans alama 8. Ikitokea sasa kama Yanga alifungwa zaidi ya goli moja na FAR Rabat kwenye head to head, FAR Rabat atakuwa juu ya Young Africans.
Yes. Young Africans.
Kwa hiyo obvious yeye atapita.
Okay. Kwa hiyo tiebreaker, yani sasa ili kuhakikisha kwamba tunapata mmoja itabidi waangalie point mmelingana.
Head to head. Point imelingana, wanaangalia head to head.
Tunakuja sasa, mimi nilivyokuja kwako na wewe ulivyokuja kwangu nini kilitokea?
Nini kilitokea?
Ndio maana yake.
Yes. Kwa kama wewe kwako ulinifunga moja, kwangu nikakufunga 2, nitapita mimi ambaye nimeshinda goli 2.
Yes. Yeah. Umeshinda goli nyingi.
Yeah, kwa hiyo ikitokea Young Africans ameruhusu zaidi ya goli moja FAR Rabat kule, FAR Rabat atafuzu.
Itakuwa hatari kwake.
Itakuwa hatari kwake.
Itakuwa hatari kwake.
Kwa hiyo FAR Rabat atakuwa juu yake na Young Africans atabaki, FAR Rabat ataenda. Ila ikitokea wamefungwa goli moja, wataangalia goal difference.
Yeah.
Yes. Au ikitokea amepata sare, Young Africans atakuwa juu, ataenda.
Ata advance.
Yes.
Kama haujaelewa kilichoongelewa hapo, rudisha nyuma alafu usikilize tena haya maelekezo. Kwa hiyo kuna uwezekano Young Africans pamoja na jinsi group lilivyo akawa kwenye hatari ya kutokwenda hatua ya robo finali.
Ya kimahesabu na kimakaratasi.
Kimahesabu na kihead to head.
Ya kimahesabu head to head na kimakaratasi.
Yeah. In favor Young Africans. Yeah.
Yoyote anaweza kufuzu kwenye lile kundi. Yoyote anaweza kufuzu kuanzia Yanga, Kabylie mpaka FAR Rabat.
Kuanzia Yanga, Kabili mpaka FAR Rabat. Okay.
Yoyote anaweza kufuzu.
Sawa.
Ili Young Africans aweze kufuzu,
Yes. Anatakiwa
anatakiwa apate maximum points zaidi ya 3.
au aombee Rabat afungwe na Kabili.
Afungwe na JS Kabylie. Aombee mechi ya leo usiku ya FAR Rabat na JS Kabylie, FAR Rabat asipate alama 3.
Yeah. Asipate alama 3.
Hapo kidogo itashusha pressure.
Akipata sare ni shida.
Akipata alama 3 ni shida. Kwa sababu
Kama ataenda kumfunga zaidi ya goli moja.
itakuwa sasa Young Africans anapigana vita yake mwenyewe yeye na FAR Rabat, kwamba nacheza naye asinifunge zaidi ya goli moja au nipate hata sare. Ndio kinachotokea hapo.
Hiyo kazi ni ngumu.
Ni ngumu sana.
Kwa sababu Kabili kwa Rabat. Sawa, Kabili Yanga alienda kuzuia sare kwa Kabili. Hatujajua Rabat itakuwaje.
Hatujajua kwa Rabat itakuwaje.
Wewe. Okay. Kwa hiyo Yanga wafanyaje sasa kweli? Hali yao iwe njema.
Kuelekea mechi ya kwanza, dua zianze kwenye mechi ya leo jioni kati ya FAR Rabat na JS Kabylie.
Yes. Ndio.
Waongeze dua leo mechi ishi hata sare.
Iishe sare.
Ya, ila FAR Rabat akishinda inabidi waongeze dua na juhudi kwenye mchezo unaofuata ambao watawafuata FAR Rabat, wakazuie wasiweze kufungwa zaidi ya goli moja.
Shughuli shama. Wakazuie. Inawezekana lakini kwenda kuzuia.
Ya, yote yanawezekana. Young Africans wana quality hiyo.
Right.
Young Africans kwenye kuzuia wana quality kubwa, wanaweza sana.
Wanaweza kuzuia. Okay.
Yeah.
Kwa hiyo wanayanga wasivunjike sana moyo kwamba inaweza wakajikuta wapo robo finali. Inawezekana, lakini pia inawezekana kufanya vizuri wakaenda robo finali.
Yes, lolote linawezekana. Yani imebakia 50-50. 50% kwenda, 50% kutokwenda.
Na yote haya yanatokana na sare ya Yanga ya 1-1 dhidi ya.
Dhidi ya Al Ahly. Yes.
Kwa hiyo kimtindo grupu limekaa vibaya mpaka sasa hivi.
Grupu halijakaa vizuri sana wala halijakaa vibaya sana.
Lakini halijakaa vibaya sana. Iko
Yes, kwa hiyo yote anaweza akafuzu. Investment, tufanye uwekezaji.
Okay.
Ya, tufanye uwekezaji. Tumeona Al Ahly wamekuja leo wamecheza very comfortable.
Sawa.
Ya, hawajatumia nguvu kubwa sana lakini tumeona output yake. Na wamekuja yani wakijua kwamba tunaenda kucheza mechi ngumu.
Ndio.
Yes, tofauti na sisi japo tunajitahidi kidogo siku hizi, timu zetu nyingi sana zikienda ugenini yani zinakuwa kwamba twende tu, lolote likitokea sawa tunachukua.
Yeah. Twende.
Yes, kwa tuongeze quality, tuongeze uwekezaji, kwa sababu unakuta kuna mchezaji wa Al Ahly pale amesajiliwa zaidi ya bilioni 7.
Ndio.
Mchezaji amesajiliwa zaidi ya bilioni 6. Kwa hiyo tuache kuokota okota wachezaji wa mafungo hawa, tufanye uwekezaji.
Tuache kokota wachezaji.
Tufanye uwekezaji. Bila pesa.
Wachezaji mafungu na wachezaji gani hao?
Kina Mwangosi hao. Bila pesa.
Kwamba hatuwezi kwenda kushindana na Esperance kama tutakuwa tunafanya hivyo.
Kama tutakuwa tunafanya hivi, tuongeze quality, tuongeze uwekezaji, itakuwa inatusaidia sana kwenye kushindana.
Hicho anachokifanya Yanga ndo kero kubwa.
Yes.
Yaani wao wanaweza hata wasipate matokeo lakini kuna huko majirani ndo kunakokuwa na shida. Yaani kile anachokifanya Young Africans ndo kinachosumbua majirani.
Yeah, ndo siku zote ilivyo Simba na Yanga kwa kuwa ni wapinzani wa jadi, watani wa jadi.
Yeah, watani wa jadi.
Yeah, kwa mimi shabiki wa Simba nikikaa nikiona Yanga mbona anacheza hivi jamani?
Waje. Mimi niko.
Kwa hiyo yani ndo mimi sasa naanza kusema timu yangu ndo mbovu. Yaani unajua Simba sio mbovu.
Simba sio mbovu.
Kinachofanya Simba ionekane mbovu ni ubora wa Yanga.
Yanga ni bora. Kwa hiyo kipimo wanajipimisha.
Yaani kwamba sasa mimi nina nani labda pale na Kibabage, mwenzangu ana nani, ana Zimbwe. Hata kama Kibabage anacheza vizuri vipi, lakini bado tu ataona timu yake mbovu.
Lakini timu yake ni sio bora.
Na nani na labda Jibril Kasali anadaka vizuri, anapata clean sheet, anapasia. Yule ana nani, ana DR. Hamna kitu hapo. Kwa hiyo yani tunajaribu kulinganisha quality ya huku na ya huku.
Ndio, na inayotesa watu.
Na hiyo ndio inawatesa watu.
Inayotesa watu.
Wakiwa kama watani wa jadi ndio iko kitu ambacho kinatesana. Simba akiwa bora, Yanga akiwa bora, bado tu yupo ambaye atakuwa bora zaidi au atakaye kuwa anacheza soka la kuvutia zaidi. Ndio.
Unaambiwa ni ngumu mno sana hawa vijana wawili wa Kariakoo kuwa kwenye piki wote kwa pamoja.
Ya, ni ngumu, ni ngumu, ni ngumu mno. Yaani yupo tu ambaye atazidi kidogo.
Atamzidi mwenzake kidogo.
Yes.
Yeah. Tulikuwa tunaangazia hii game. Tulikuwa tunaangalia game ya Yanga walishinda 6-0. Uliniambia hautashangaa kama Yanga akija kuchukua alama 3 kwa nyumbani. Kuna muda kama alama 3.
Zilikuwa zinakuja.
Alama 3 hizi.
Kuna muda alama tatu kabisa zilikuwa zile Jangwani zile.
Yeah. Lakini somehow Mwarabu ni Mwarabu.
Yani kuna muda alama tatu zilikuwa zishapanda boti zinakuja Dar es Salaam.
Yeah.
Hamna galika kali katikati hapo, upepo nini, chuma kikarudi Zanzibar.
Watu nungwi pale. Akasema haiwezekani.
Nungwi pale tu, tugeuze chuma.
Wakageuza.
Watu wakagawana alama.
Zikarudi Zanzibar.
Yes.
Hali ameondoka na alama moja shwe, amepanda nayo Egypt.
Na kwake ni advantage kubwa sana ya.
Sawa sawa.
Ukizingatia timu nyingi za kaskazini zikija ugenini, mara nyingi aim yao inakuwa ni pate walau sare, yes, nirudi na alama moja nyumbani.
Yeah. Yeah.
Yaani hawaji na approach ya moja kwa moja ya kusema waje wakushambulie wafunguke, hapana. Wanakuwa wanashambulia kwa vipindi, kwa kushtukiza.
Yeah.
Muda mwingi wanakuwa wanajilinda na kujilinda kwao inakuwa ni kwenye kuposesi mpira.
Sawa sawa. Kuna mtu nilikuwa naangalia naye game, akasema mbona hawa kama hawa sio Al Ahly hivi. Nikamwambia hawa ndo Al Ahly ndo wanavyocheza hivyo ikiwa ugenini.
Yeah, wanavyocheza kiwa ugenini wanakuwa wanacheza, unaweza kusema mbona anacheza na mtu ambaye kama anamuweza. Unamwona unamuweza, lakini matokeo ndio yatakushangaza.
Yeah. Yeah.
Yani wanakuwa wanacheza kwa mbinu, wanajua kwamba Muda huu nifanye nini, muda huu nifanye nini. Ya, ndo obvious timu nyingi sana za kaskazini zinakuwa zinacheza namna hiyo.
Yeah. Tunacheza.
Ya, na tena sana sana kwenye group stage huku ambapo sio knockout.
Yes. Yeah.
Wanakuwa wanakuangalia tu, wao wanachukua alama moja, alama tatu.
Wanakusubiri.
Yaani sio kwamba watu watakuja watashindana sana nini, hamna. Watakuwa wanacheza tu wakiwa na malengo yao kwamba tushajiwekea malengo sisi tusifungwe.
Yeah. Yes. Tusifungwe.
Tupate alama moja, tatu ikipatikana sawa, ila alama moja kwao ndo inakuwa wanakuja kutafuta draw tu.
Heri. Sawa. Yeah, wanakuja kutafuta draw.
Kwa sababu wanajiamini na kwao.
Yeah, wanajiamini na nyumbani. Yeah. Na speaking of this game, tayari walikuwa washashinda kwao. Kwa hiyo huko walikuwa wanakuja kutafuta alama moja ya kucement pale kwenye alama tatu ziwe nne basi.
Ndio kabisa kabisa.
Kesi iishe. Ukisema kuna namna kweli kama Yanga walikuwa wamewaweza Ahly hivi, especially kipindi cha kwanza. Lakini kipindi cha pili Yanga walivyoanza kama walikuwa walienda wapi sijui likizo fulani hivi. Pacome engine pale, maana kipindi cha kwanza alifanya vizuri lakini baadaye tena akapotea.
Yeah, kipindi cha kwanza kwanza ukishakuwa nyumbani, uko nyumbani alafu unacheza mchezo mkubwa kama ule, mna mashabiki wengi jukwani, atmosphere inakufavor, kwa unakuwa kwanza unacheza kwa morali ya juu sana.
Au ndo energy. Yes. Yeah. Yes. Kabisa kabisa.
Yeah, ukiangalia dakika 15 za kwanza Young Africans walikuwa wako juu sana.
Yeah. Yes.
Tempo yao ilikuwa iko juu mno. Ukiangalia kuna kosa kosa kama mbili tatu hivi, kuna Allan Okello walipiga kevu moja hivi, mlinda mlango akaicheza.
What a show.
Kuna nyingine Mohamed Damaro Camara ilikuwa kona imerudi akapiga ile rebound ile ka goal kick.
Yeah. Piga nzuri sana.
Yes, yeah, kidogo tu. Kwa hiyo uliona ni walikuja na approach ya kwamba 15 minutes za kwanza ikiwezekana tupate hata goli moja, ikashindikana.
Yeah. Tupate goli.
Sasa baada ya kushindikana reaction yao ikawa ni tumeshashindwa kupata, tumetumia energy kubwa dakika hizi, tu maintain kidogo mchezo, tupasiane, tucheze, turudishe energy then tuendelee, tuanze tena kuwatafuta, kwa sababu ukisema uende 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 itafika time utachoka, alafu itapigwa counter utafungwa, utashindwa kuzuia.
Tunafanyaje? Yes. Sawa sawa. Tia sawa. Tuanze tena. Unacho. Concentration utashindwa kuzuia.
Kwa hiyo wakawa sasa wameamua kwamba wale wameshakaa nyuma, hatuwezi tena kupata goli kiurahisi, hem tujaribu kucheze kuwafungua.
Sawa sawa, tujaribu.
Wakawa wanamtumia sana Pacome kwenye 1v1 zile ni mzuri sana, anakaa sana na mpira, anaweza kupita kwenye maeneo finyu.
Amefanya kazi nzuri sana. Yes.
Allan Okello naye vile vile ni mchezaji ambaye nilizungumzaga kipindi fulani nyuma, ni maana halisi ya kipaji cha mpira.
Sahihi.
Yaani ni mchezaji ambaye nimemhesabia tachi zake leo.
Sawa.
Kama kuna mipira amepoteza, haizidi miwili.
Yeah. Sawa sawa.
Yes, yani alikuwa anapiga pasi za ndani, anapiga square pass, anapiga penetration pass, pasi rahisi anapiga, anahamisha uwanja.
Sawa. Yeah.
Kwa hiyo ni mchezaji ambaye ni complete player yani, na ni very talented player. Yeah, pia kitu kingine ambacho nimekiona kwa Young Africans leo ni tunaita position exchange za wale viungo wao wale. Yaani kuna muda unamwona Duke Abuya anasogea juu kupress, Damaro amestiki.
Juu kabisa, yeah. Ndio.
Kuna time utamwona amesogea Maxi, Damaro atakayepo chini na Abuya. Kuna muda utamwona Damaro akisogea.
Abu anarudi.
Yaani wana exchange zile position na communication yao ni nzuri mno, na wote wana uwezo mkubwa sana wa kukaba, wanakaa na mpira.
Yes.
Tumemwona Damaro leo.
Yes.
Kuna baadhi ya vitu ametuonyesha hatukujua kama anavyo.
Yeah.
Kuna udambu udambu fulani anapiga chenga, visigino vingi nini, anaweza kukaa na mpira katani.
Yes.
Yes, ametuonyesha kitu kipya leo. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye kama asipokuwa na makosa makosa haya ya foul foul hizi za kupata kadi, ni mchezaji mzuri sana.
Sawa sawa. Yes. Foul. Yeah. Yeah.
Kwa sababu ana energy ya kutosha, ana nguvu, ana uwezo wa kukaa na mpira, anakaba sana, ana cover distance kubwa. Ya same applied to Duke Abuya na Max Nzengeli.
Yeah.
Kwa hiyo ni ukiwa na midfield ya watu wale watatu, yani tegemea sana timu yako iwe strong sana eneo la katikati.
Dynamic kiasi hicho. Sawa sawa.
Ya ukiangalia Al Ahly alikuwa apite sana katikati. Mara nyingi alikuwa anapita kwa Mohamed Hani huku kulia au Tahir Mohamed na huku kwa Trezeguet.
Wanapenda. Yes.
Ya kwa katikati pale ilikuwa Yanga wamecement sana ile eneo lao.
Yeah.
Kwa hiyo kwa dakika 45 za kipindi cha kwanza Young Africans waliondoka na goli moja.
Zimeishia vizuri mno.
Yeah, goli moja. Ukiangalia ile goli ni goli la mazoezini kabisa lile.
Goli la mazoezini.
Yani faulo fupi imepigwa, amewekewa depo depo ameweka njiani kwa Pacome.
Yeah.
Pacome hajafanya jizi, kapiga vipas.
Karudisha ndani.
Yani unaona kabisa pattern zile kwamba wewe utaweka hapa, wewe utaweka pale, wewe utaweka hapa.
Yeah. Wote weka pale. Hatupigi mipira mirefu.
Yani ni goli ambalo limetengenezwa vizuri kabisa, na likapata kumaliziwa vizuri kabisa na Ibrahim Bacca.
Yes. Yeah. Yeah.
Ya, kwa hiyo kipindi cha kwanza kaondoka na wakamaliza vizuri na ushindi, yes.
Kamaliza vizuri sana. Speaking of that, kuna vitu viwili ambavyo umevigusia hapo, nilikuwa nimeweka kama taking point za kwenye hii game. Cha kwanza, Damaro. Damaro amecheza mpira ambao amecheza kama anavyocheza obvious. Lakini nafikiri ana bahati kutokuondoka na yellow card. Alafu cha pili ni set pieces ambayo Yanga walikuwa wanapiga leo. Kona na set pieces za karibu na goli. Tuanze na kwenye Damaro.
Damaro ameokokaje leo kadi ya njano kwenye
Nilizungumzaga nyuma hapa, Damaro ni mchezaji mzuri sana.
Sawa.
Yaani anaweza kufika kwa wakati kwenye maeneo, ana uwezo mkubwa sana wa kunusa hatari, anticipation.
Yeah. Yeah. All right.
Yeah, ni mchezaji ambaye ni mzuri sana of course.
Yeah.
Kitu pekee ambacho nahisi Damaro anacho, yani nahisi ni kama vile ni nature yake, yani kwamba ana nature ile ya kugonga, yani anafika sana.
Yeah. Fika.
Yani yuko aggressive mno.
Very, very aggressive.
Yeah, aggressive mno. Sometimes sasa ile aggressiveness yake inasababisha kufanya madhambi.
Ndio. Fanya madhara.
Yes, anakuwa ipo aggressive, sometimes anakuwa anacheza tough ambayo sio rafu. Anaweza anafanikiwa na win mpira anaondoka. Ila sasa akishindwa kuwin mpira ndio inakuwa faulu, inakuwa hatari.
Ndio inakuwa hatari. Yeah. Yeah.
Kama leo kuna moja alimfanyia Ahmed Zizo, ilikuwa ni yellow card ile kabisa.
Yeah, refa amempita shwa.
Yaani kama angekuwa ni referee mwingine, yes, kama angekuwa referee mwingine angempa yellow card, lakini so far akabahatika.
Refa amempita pembeni yake hivi kasema anatoa kadi hapo akutoa. Yeah.
Yeah, akabahatika.
Na amesalimika. Akafanya foul na pale pale immediately akafanya foul nyingine tena pembeni huku kwenye touchline.
Amesalimika kabisa. Yes.
Yeah. Kwa ni kama refa akasema mimi leo sitoi yellow card.
Kama leo alikuwa yupo ana bahati nzuri yani.
Alikuwa kwenye bahati nzuri sana.
Yeah. Na kwa upande wa set pieces,
Set pieces. Yeah, hawajapiga mipira mirefu kabisa leo. Kona nyingi wamepiga set short short short.
niliona kona mbili za kwanza zote walipiga ndani.
Yeah.
Baada ya kupiga ndani, kuna moja iliyokolewa na mabeki wa Al Ahly, nyingine golikipa alidaka moja kwa moja.
Kaona? Yeah. Kenya.
Yes. Kwa hiyo naona pale mwalimu akaamua kuambia kwamba wale ni warefu na ni warefu mno, wametuzidi miili.
Yeah. Yeah, obvious. Yeah.
Tukipiga ndani tutakuwa tunaipoteza. Tufanyaje? Tuanze fupi, then tukishaanza fupi watatoka kwenye ile structure yao ya kuzuia.
Ya kudefend.
Then tukipiga cross tutapata lolote linaweza tukatokea, au tupige vipas.
Lolote unaweza.
Ndo kama umeona kuna nani nyingi zimetokea za aina hiyo, kona na ile set piece ambayo ilizaa bao.
Yeah. Yeah.
Yaani kwamba hakutaka kupiga ndani, wakaanza fupi, then tupige vipas, tusipige cross ya juu ambapo wao ni warefu watatuzidi.
Turudishe vibaya. Yeah. Yeah.
Na ikazaa matunda, wakapata bao kupitia hiyo set pieces.
Yeah. Kuna ka genius fulani kwenye lile goli. Unajua ule mpira ulipigwa kwa Pacome. Pacome alivyopewa akapiga ndani. Ulipopigwa ndani ukarudishwa tena nje. Sasa pale mabeki wa Al Ahly niliona huruma.
Yani ilivyopigwa na Pacome, Dieng aliugusa kidogo, ukamkuta sijui nani, ukamkuta Bacca pale.
Ikarudishwa tena kule. Akamrudishia Job. Job ndo alikuwa na.
Kwa hiyo Bacca alivyo akatuliza na pale ni karibu, ukipiga vyovyote tu unafunga.
Yeah, ni karibu sana.
Akapiga kwa nguvu, walete.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Lile goli Yanga wanasaidia kwa sababu lilivyochezwa pale mabeki, yani obvious ilikuwa mabeki lazima wachanganyikiwe.
Lazima achanganyikiwe. Yani ilikuwa ni lazima achanganyikiwe kwa sababu yani mpira umekuja kuja tu ueleweke uko wapi, unashangaa hii hapa.
Uko wapi, uko wapi? Pasi yenyewe ile kutokea nje imetoka kwa Pacome, ikarudi hivi, ikarudishwa tena nje.
Imetoka kule imerudi ndani ikarudishwa kule. Kwa hiyo ilikuwa lazima kidogo uwe confused pale kama beki.
Ah, lazima walikuwa wachanganyikiwe. Dieng akamsetia Job. Job akamsetia Bacca, watu kadi.
Watu wale kwenye kibendera kule.
Wananchi wakashangilia. Yeah. Lile goli lilikuwa ni very important goal. Very important. Nikawa najiuliza swali moja. Yanga wampata goli, timu zetu tunazijua. Game management. Yanga wanatokaje kwenye hili goli kutafuta alama tatu au kutafuta ushindi au kutafuta sare? Pale ndo nikaona hapa tunaweza kupata changamoto kwenye kumanage game.
Yes.
Yeah.
Baada ya Yanga kupata goli, kwa sababu goli lao wamelipata mwisho, nakaribia mwishoni mwishoni kidogo mwa kipindi cha kwanza.
Yeah. Yeah, kuelekea mwishoni robo ya mwisho.
Yes. Robo ya mwisho ya kipindi cha kwanza.
Yeah.
Walivyopata goli tukaona wakawa wameushika mchezo tena.
Yeah.
Wakawa sasa wamepata energy, wakawa wanazidi tena kuja.
Yeah. Yeah, lazidi.
Kama uliona baada ya kupata goli Al Ahly walipoteana kabisa. Wakadi wanaanguka chini, walichanganyikiwa, wakawa Yanga wanakuja kweli.
Yeah, walichanganyikiwa pale. Yeah.
Kwa ile ilikuwa imeongeza kama hali fulani kwamba tumeweza kupata goli, kumbe tunaweza.
Kumbe tunaweza.
Yeah, lakini timu kubwa ni timu kubwa. Yes, yeah, Al Ahly ni timu kubwa na ndo top team.
Kubwa ni yes. Ali kama alisema last week.
Kwa hiyo baada ya goli kufungwa Al Ahly hawakuwa like tumeshafungwa tena, itakuwaje, itakuwaje, no.
Right.
Wamefungwa wakajua ni part ya mchezo.
Haya sawa.
Tumefungwa ni part ya mchezo.
Yeah.
Tuichukue hii kwamba tumefungwa, reaction yetu sasa baada ya kufungwa ni nini?
Sawa.
Kwa hiyo ukaona Al Ahly wakawa wametulia, wanajenga mashambulizi yao vizuri, hawarashi, hawabutui ovyo, wakawa wanajitahidi kuweka pressure zaidi kwenye lango la Yanga, wakawa wana press sana, kuna pasi fulani walikuwa wanapiga hivi, unakuta inamkuta beki mmoja na mchezaji mmoja wa Al Ahly, ambapo ni ngumu sana kukabiliana 1v1 na timu yenye quality kama ya Al Ahly.
Ndio. Hawana haraka. Ndio, ndio. Yes. Yeah, 1v1 inakuwa ngumu.
Yeah. Kwa hiyo ile pressure ikawa kubwa sana sana upande wa Boka kule, akashindwa kuhimili pressure, akafanya makosa, ikapatikana kona.
Yeah. Yeah. Kapatikana kona. Yeah.
Baada ya kupatikana kona, Akafanya tena makosa.
Na ile kosa lilitengeneza kosa na kosa lingine kuzaa kosa lingine.
Alitengeneza kosa, mpira aliupiga vibaya, wakaupata ukambabatiza mchezaji yule.
Yeah. Wakauchukua wakamtest Diarra.
Ikapigwa kwa Diarra, Diarra akaokoa. Diarra alionekana kabisa yuko frustrated pale kabisa.
Akaokoa. Frustrated kabisa.
Yani kwamba mnakabaje concentration kwenye mpira, yes.
Inakuwaje? Mnaruhusu mtu anapiga mpira kule mbali.
Yeah, lakini baada ya kupatikana kona tena Chadrack Boka akarudia makosa yale yale.
Yeah. Mpira ukawa moto.
Yaani mpira unakuja then akawa hajui anauokoa vipi kwa sababu anaokoa mpira wakati ameelekea golini kwake.
Ule sasa ndo mpira wa moto. Yes.
Kwa hiyo ikawa ni ngumu sasa
Kufanya chochote. Yeah. Pale ulichanganyikiwa.
ukamkuta Mohamed Trezeguet, mpira unadunda dunda kama goli la Yanga tu.
Mpira unadunda dunda huko.
Mpira umedunda dunda, Mohamed Trezeguet akamsetia tu Aliou Dieng.
Ah, Trezeguet akasema subirini nyie, kautoa nje.
Yeah.
Dieng akaumiza.
Dieng akapiga kibao fulani hivi ka deflected kidogo, goli.
Yeah. Ilideflect chini pale goli. Ikatoka kabisa kwenye njia. Kwa hata kama ilikuwa ni kudaka ilikuwa ngumu sana.
Yeah, kwa goli ikawa 1-1. Kwa hiyo baada ya goli tukaona Al Ahly nao wamepata energy fulani, wakawa wanakuja sasa.
Dakika zenyewe zile kuelekea makaribia robo.
Wakawa wanakuja na kuelekea dakika za 85 mpaka 90 pale Al Ahly walikuwa wameamka sana.
Mwishoni. He. Ndugu yangu, pale ndo thamani ya pointi moja ilipo.
Yes, yani concentration ya Young Africans kidogo ilipungua kutokana na inawezekana ikawa ni uchovu na akili za wachezaji kwamba mechi ishaisha.
Ndio.
Kwa hiyo wakawa wanakuja sana. Tuliona Diarra amefanya save moja ya mwishoni mwishoni ya Trezeguet.
Nzuri sana. Nzuri sana.
Alipiga na mguu wa kushoto akaicheza ile. Yeah, kwa hiyo ilikuwa ni ngumu mno.
Nzuri sana.
Yeah. Kwa hiyo kocha wa Young Africans kona vile akaamua mpumzishe Allan Okello, kwa hiyo aingie Israel Mwenda pia kwa sababu ya uwezo wake wa kupanda na kushuka na energy yake, kwa sababu Okello ni ngumu sana ye kurudi kwenye kukaba ingekuwa ni ngumu.
Apate vyote. Nizuie lakini pia na niweze kushambulia.
Pia upande wa Depu pale ambaye so far alicheza vizuri ya, japo alikuwa isolated sana, hajapata mipira mingi ya kuscore.
Yeah.
Ya, kwa hiyo alicheza vizuri sana akampisha Dube.
Kampisha Dube pale.
Ya, Dube naye akaenda kuongeza vitu vyake. Japo Dube ndo yule yule. Jana na leo Dube ni yule yule.
Dube ndio yule. Kuna mali moja ilidondoka rafiki yangu.
Yaani kuna mpira umedondoka ule ilibidi au flick tu kidogo kwa nyuma hivi, lakini akataka amwekee mtu mwili we.
Nikasema gusa tu. Ameacha umedunda. Umedunda.
Ya, yani Dube unapomtegemea afanye kitu ndo anapokuangusha.
Kwenye magoli mepesi. Lazima Dube ndo
Lakini sehemu ambapo humtegemei atafanya kitu ambacho ndo anakusurprise kabisa.
anakusurprise.
Kama kuna goli alifunga lile na FAR Rabat Zanzibar.
Yes.
Yaani mpira alitoka nao mbali, alitoka nao mbali, alitoka nao mbali hadi akaenda kufunga goli.
Mepesi ameshindwa. Yeah.
Lakini vitu vyepesi kutap in nini ndo vinamshinda sasa.
Ndio vinamshinda. Sasa shida ni nini Dube? Mimi pale nimeshangaa ameusindikiza mpira mpaka umetoka.
Sijajua shida ni nini sasa. Ameusindikiza, alikuwa na uwezo wa kufliki kidogo ndani watu wakamalizia.
Gusa kidogo tu. Yeah. Sasa Young Africans walibahatika kutengeneza kufika kwa sababu tunaona zile zilikuwa ni kama half chances.
Yeah.
Walikuwa wanakuja mpaka kwenye box kubwa pale. Lakini pale mwisho kulikuwa kuna shida kidogo. Ni pressure ya game kubwa au ni nini kilimiss pale, kwa sababu walifanya mambo mengi sana nje ya goli mazuri pale nje ya box kubwa. Lakini product ya pale ndani haikuwa njema sana. Walipoteana wapi pale?
Kiukweli kweli walitengeneza nafasi nyingi sana na walikuwa na uwezo wa kufika.
Yeah.
Sio kwamba mechi ilikuwa kwamba Young Africans Al Ahly waliwabana kwa Young Africans kiasi kwamba washindwe hata kutoka na kufika kutengeneza nafasi, hapana.
Ndio. Hapana.
Yeah, Young Africans walitengeneza nafasi, walisogea juu vizuri. Kitu pekee ambacho walikikosa nahisi ni ile tunasema clinicality ile.
Yes.
Yaani wanafika kwenye nafasi lakini kuzitumia zile nafasi inaweza isiwe big chance au ikawa clear chance, ikawa ni half chance ambayo ukifanya jitihada kidogo tu
Yeah. Ndio. Utaimaliza. Inakuwa complete full chance.
inakuwa complete chance then unamaliza. Lakini ilikuwa ni ngumu kwao kufanya zile half chances kuwa clear chances na kuwa magoli.
Kumaliza. Yeah.
Yeah, na walikosa tu ile clinicality kwenye game ya leo.
Alright.
Yes.
Kuna namna yoyote unahisi Yanga walikuwa na pressure kwenye hii game?
Yeah, obvious pressure lazima iwepo. Kwanza wanacheza nyumbani, wanacheza na demand ni kubwa ya alama 3.
Yeah, demand ni kubwa.
Hata mashabiki wao sidhani kama wamefurahia kuondoka na alama 1. Japo sio kwamba watakuwa wamechukia sana, ila hawajafurahi.
Hawaja pressure.
Ya, kwa sababu haiwafevi sana kwenye matokeo ya kufuzu ukizingatia na kundi lao lilivyo na opponents wao ambao wanagombania nao nafasi.
Kweli kabisa. Standing ilivyo. Nafasi.
Yes. Kwa hiyo kwa pressure ilikuwepo, na pia ukizingatia wanacheza na timu kubwa, Giant wa Africa.
Pressure ilikuwepo. Giant wa Afrika.
Al Ahly ndio Giant wa Africa. Kwa hiyo obvious pressure itakuwepo.
Sasa hivi.
Yeah, japo sio ile ya kiwango kile cha ku lose concentration ya kuto kucheza mchezo wao, hapana.
Yes.
Ndio maana tumeona wamecheza mchezo wao vizuri, wamecheza vizuri, japo pressure ilikuwepo ndogo ndogo ndo ambayo imesababisha hata wakapata hiyo sare.
Yeah. Kuna kitu moja ambacho huwa unakisema kila siku kwamba Yanga ni bora. Mimi naweza nikajustify hicho ambacho unakisemaga kulingana na namna Yanga alivyokuwa anaweza kutengeneza nafasi leo, kwa sababu Wametengeneza nafasi dhidi ya timu kubwa kama Ahly.
Yes.
Haya maneno ambayo unayasemaga kila siku, hebu
Yeah, mi kila siku nazungumzaga kuhusu quality ya Young Africans.
yamejithibitisha tena. Yeah, yamejithibitisha tena.
Young Africans wana quality kubwa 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 sana.
Yeah.
Ukiangalia asilimia zaidi ya 90 ya kikosi cha Al Ahly, kuna wazawa wengi wa Egypt ambao walikuwepo AFCON juzi na national team ya Egypt na walikuwa wanaanza.
Yes. Yeah. Oh yeah, sure. Right. National team. Sawa. Ndio.
Mlinda mlango Mohamed Hani, alikuwepo Marwan Atia, wote walikuwa wanaanza wale.
Yeah. Yes.
Wakina Yasir Ibrahim center back. Kwa hiyo wamecheza na timu ambayo quality yao ni kubwa.
Sawa sawa.
Ukiangalia midfield ya Aliou Dieng, Marwan Atia na Ahmed Zizo.
Yes. Sawa sawa.
Yaani hiyo midfield, yani ni complete midfield.
Very complete.
Very complete midfield.
Yeah.
Lakini angalia leo.
Wametimia.
Yaani angalia leo ambavyo walikuwa wamepoteana.
Lakini sasa
Yaani kuna time walikuwa wamepoteana kabisa mbele ya Damaro, Duke Abuya na Maxi Mpia Nzengeli.
Zizo kala sababu ile. Ndio. Yeah.
Yaani ilifika time wame match energy
Yes.
wakawazidi. Yaani wame match wakawazidi pia kwa sababu fluidity ya Young Africans kwenye eneo la kiungo ilikuwa kubwa mno.
Wakawazidi. Ilikuwa kubwa. Yes.
Yaani Damaro anafika, Duke anafika, Max ndo usiseme, yani kwa zile exchanging positions zao ziliwavuruga sana ya Al Ahly.
Duke anafika. Bachenko. Oh. Wakachanganya sana.
Hadi Ahmed Zizo akala sabu pale.
Alamba
Marwan Atia mwenyewe mapema tu akaitwa nje.
nje.
Yani ilionyesha namna gani Young Africans walikuwa bora eneo la katikati.
Yes. Ipo quality pale.
Kwa hiyo quality hii ya Young Africans kwenye michuano ya CAF Champions League, quality dhidi ya kiwango hiki dhidi ya timu kama Al Ahly.
Yeah. Timu kubwa Afrika.
Yes.
Yes.
Wakirudi kwetu huku KMC Complex ndio ile unasema JSM anaharibu ligi.
Anaharibu ligi. Yeah.
Sijui engineer ananunua mechi. Hanunui mechi au JSM haharibu ligi.
Yeah. Quality ile pale.
Quality. Yani we are talking about quality.
Quality. Yeah, quality
Young Africans wana quality, quality, quality.
kubwa sana. Kubwa.
Kuanzia golikipa mpaka namba 11.
Yes.
Yaani ukiangalia ni quality, quality, quality.
Yeah.
Allan Okello, Depu, Pacome Zouzoua, midfield, center backs wote.
Quality. Quality. Ubora wa juu sana.
Leo tumemwona Jobu amecheza kama fullback ya kulia, tumeona composure yake.
Full back. Yeah.
Tumeona Bacca amefunga hadi goli, Bakari Mwamnyeto, Djigui Diarra.
Yeah.
Kwa hiyo quality, quality, quality ndio kitu ambacho kinafanya Young Africans wanakuwa bora zaidi.
Yeah. Ipo kubwa sana pale. Yeah, nothing more.
Yes.
Hamna kitu kingine.
Hamna kitu kingine, ni quality.
Hamna kitu kingine.
Ya, wana quality kubwa sana. Sasa ile quality wakiileta huku ndo wanatuonea.
Ndio inakuweka eka. Ndio zinakuwa sita sita.
6, 5, 4 hizo zitakuwa kawaida sana.
So Yanga kwa quality walionayo, mimi nakwambia tena kwamba na nyingine kwamba kusubiri ashuke pale ni uongo.
Uongo.
Wadau wamfuate kule alipo.
Kama unataka mafanikio, unataka umzidi Yanga, usisubiri ashuke.
Ashuke, wewe mfuate kule.
Ashuki leo wala kesho, kwa sababu strategy zao ni za miaka ya mbele.
Ashuke leo.
Ya, kama wako mwaka ya mbele Yanga.
Wako mwaka wa
Leo unaona quality ile, ndani ya quality ile ile kuna mtu atadrop ataongezewa quality nyingine.
Yeah. Yeah. Alafu unashangaa mtu ametambulishwa tena usiku mwingine. Kweli?
Yes, kwa hiyo hapo cha kufanya ni wewe kama unataka uwafikie, wafate juu, usiwasubiri washuke, hawashuki leo wala kesho.
Nenda pale juu. Kwa sababu kushuka
Hawashuki leo wala kesho. Alafu kwa sababu pia hawana jambo dogo.
washuke sawa sawa. Hawana shughuli ndogo sana.
Hawana shughuli ndogo Young Africans. Wana maudhi sana, wananongwa mno.
Wana mauzi.
Wananongwa sana wale. Hawezi kukuachia.
Yeah.
Ya, kwa hiyo kama unataka wafate juu.
Wapate pale. No Ashour, no problem.
Naweza nikasema hivyo, no Ashour no problem. Lakini yeye ni mchezaji mzuri na mchezaji bora sana. Huenda angewepo kuna kitu fulani cha ziada kingeongezeka kwenye eneo la ushambuliaji pale, kwa sababu ni mchezaji ambaye creativity yake ni hali ya juu mno.
Sawa. Yeah. Sawa sawa.
Kuna chance moja kama uliiona ilipatikana dakika fulani hivi za kipindi cha kwanza, ilikuwa ni Zizo, alipasiwa pasi fulani Ahmed Zizo, then alikuwa kwenye box kabisa, alikuwa na uwezo wa kushoot na kutoa pasi, ila akatoa pasi fulani fupi.
No. Yeah.
Sasa eneo kama lile ukikutana na mtu kama Imam Ashour anakuadhibu.
Oh, yeah. Anakuweka.
Anakuadhibu kabisa.
Sawa sawa.
Kwa sababu ni top quality na creativity yake ni hali ya juu na decision making yake ni very good, top level.
Yeah. Top level. Pale credit inaenda kwa Mwamnyeto.
Yeah, credit inaenda kwa Mwamnyeto na Dickson Job kufanya ile delaying, amemfanya akose view nzuri ya goli then afanikiwe kutoa pasi, na bado Mwamnyeto akawa amefanya vizuri sana kwenye kuanticipate ile movement na kwenda kufanya reaction ya kuokoa mchezo.
Yeah. Zile run. Sawa sawa. Yeah. Unajua kwenye ile move Mwamnyeto alikuwa anaomba offside. Alikuwa anaonyesha mkono hivi.
Yes.
Alipoona hamna offside, akawa amedelay kwenye movement.
Aka amedelay kwenye movement, akaipo nyuma.
Kudelay kwake kwenye movement kukampa advantage kwenda kucheza ule mpira. Maana kama angekuwa ameenda na wale wenzake, wangekuwa kwenye line yote, ile pasi ingepita nyuma yao.
Kabisa kabisa. Angekuwa ameenda wenzake, wangekuwa wote kwenye line, pasi ingepita nyuma yao kabisa, yes.
Ingewapita. Na wangekuwa wametoa kadi pale.
Wangekuwa kwenye line moja, ingewezekana wakapata bao la Ahly.
Yeah. Shughuli yao ingekuwa yeah.
Yeah.
So, well and good. Nashukuru. Yeah.
Asante sana.
Asante kwa kutufuatilia. Tutakutana kwenye game baada ya game ya Simba. Yes, tutakutana baada ya game ya Simba. Pale ndo tutajua uwezekano wa Yanga, maana tutakuwa tuna matokeo ya Farabati. Si ndio?
Yeah, tutakuwa tayari tushapata matokeo ya Farabat na Kabaili.
Tutakuwa na matokeo ya Farabati. Yeah, tutakuwa na matokeo ya Farabati na Kabili.
Yes.
Alafu tutakuwa tunajua Simba zimo au hazimo.
Lazima.
Maana akipata matokeo kesho, safari nyingine mpya inaanza.
Safari nyingine inaanza.
Safari mpya inakwenda.
Safari moja huanzisha nyingine.
Safari nyingine inakwenda.
Akipata alama 3 kesho tutajua sasa anachanga vipi karata zake kuelekea kwenye mechi zinazofuata.
Yeah. Kifuatacho mizengwe ya kwenye mechi zilizobaki mbili, kwa sababu mechi zilizobaki pia zinawezekana.
Ndio.
Petro anawezekana, lakini pia na Malieni anawezekana.
Kabisa.